Maombi ya wafanyabiashara wa dagaa hawa ni haya. Je, mwananchi ambaye yuko ndani ya mji wa Tunduma, ndani ya wilaya ya Momba, ndani ya mkoa wa Songwe, kwa kuwa tu tunatoka mpakani, inakuwaje tutritiwe kwamba kila dagaa wanaokuja wanawatreat wanaenda nje? Ni kweli tunaamini kwamba kwa asilimia kubwa tunategemea soko la nje kuuza. Je, serikali itatuwekea utaratibu gani wa kujua mfanyabiashara anaponunua anayetoka Kongo na nchi zingine, yule ndio alipie hiyo export royalty, lakini mwananchi aliyoko Tunduma na mkoa wa Songwe tumchukulie kama ni mwananchi aliyoko Mwanza, kama ni mwananchi ambaye yuko Rukwa, ambaye ananunua na kula dagaa pasipo kulipishwa kodi. Kwa hiyo wafanyabiashara hao walichokuwa wanakiongelea kwamba upi utaratibu ambao unatumika kutofautisha kwamba dagaa hawa wanabaki hapa Tunduma na dagaa hawa wanaondoka. Sio kwamba kila dagaa wanapoingia store basi lazima wafanyabiashara wachajiwe export royalty. Ina maana kwamba hata mwananchi ambaye anatoka pale Majengo, ambaye anatoka pale Chapwa, ambaye anatoka kule Chipaka, akija kununua anauziwa kama Mkongo.
Export royalty inalipwa na mfanyabiashara anayeuza biashara ya dagaa ama samaki nje ya nchi. Huyo mfanyabiashara haijalishi awe Mzambia au Mtanzania au Mkenya au MDRC, ili mradi umesema naiuza dagaa yangu nje ya Tanzania, utalipa export royalty. Huo ndio ukweli ambao lazima muufahamu. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara uko hapa Tunduma, unataka kuuza dagaa wako kwa mtu wa Zambia, utalipa export royalty kwa sababu wewe unasafirisha bidhaa nje ya Tanzania, na kwa mujibu wa sheria yetu, wewe ukisafirisha, uwe Mtanzania, uwe Mzambia, uwe MDRC, uwe Mkenya, unauza bidhaa nje inayoitwa dagaa na samaki, utalipa export royalty. Kuanzia leo, kama mtu ananunua dagaa wake Mwanza au Kigoma au feri Dar es Salaam, anunua dagaa au samaki, akasema anapeleka samaki wake Mbeya au Tunduma, Tunduma ya Tanzania, hapashi kulipa export royalty kwa sababu bado anasema anaipeleka Tanzania kunakoitwa Mbeya, Tanzania kunapoitwa Songwe, Tanzania kunakoitwa Tunduma. Lakini akifika Tunduma, huyo mfanyabiashara anataka kuuza dagaa wake Zambia, Zaire, Malawi, lazima ulipe export royalty. Sasa sisi watu wa uvuvi lazima tuwe waangalifu, na mkuu wa wilaya utusaidie. Atakayesafirisha dagaa hapa kutoka hapa akapeleka nje kwa magendo, kwa namna yoyote ile, tukikukamata adhabu yetu ni kali kuliko simba, ni kali. Tunakukamata, unauza kinyemela hapa, tutakukamata, tutakunyang'anya mzigo, tutakunyang'anya leseni, na wewe tutakufungulia kesi ya uhujumu uchumi.